Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hivi leo linajadili kuhusu mzozo wa nchi tatu, Sudan, Ethiopia na Misri, kufuatia matumizi ya mto Nile baada ya ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme huko Ethiopia. Nchi hizo zimekuwa katika mazungumzo kwa muda mrefu ambayo hayajazaa matunda. Khadija Riyami anatupasha zaidi.
Ni malumbano kati ya matumizi ya maji ambayo Misri inasema ni tishio linalotarajiwa kutokea na Ethiopia inasema ni mhimili wa kuwaondoa mamilioni katika umaskini. Mashauriano marefu mazito kwa miaka kadhaa juu ya suala hili yamesababisha mataifa mawili na jirani yao Sudan kushindwa kufikia makubaliano jinsi ambavyo Ethiopia itakavyolitumia bwawa hilo na kujaza maji katika bwawa lake wakati inalinda uhaba wa maji wa Misri kutoka mto Nile. Ethiopia imeweka matumaini yake ya utashi na maendeleo katika mradi huu mkubwa, ikielezea kuwa bwawa hilo ni muhimu sana kuwaondoa mamilioni ya watu katika umaskini. Misri ambayo inategemea Nile kwa zaidi ya asilimia 90 ya ugavi wake wa maji na tayari inakabiliwa na matatizo makubwa ya maji, inahofia matokeo yatakayowakabili takriban watu milioni 100. Sudan pia inategemea mto Nile kwa maji. Imekuwa na jukumu kubwa katika kuzileta pande zote mbili pamoja baada ya kuvunjika kwa mazungumzo yaliyosimamiwa na Marekani mwezi Februari. Mzozo huu unahusisha utashi wa Ethiopia wa kuwa muuzaji mkubwa wa umeme na kini cha maendeleo dhidi ya wasiwasi wa Misri kwamba bwawa hilo kwa kiasi kikubwa sana litapunguza kiwango cha maji katika bwawa endapo litajazwa haraka sana. Kwa mkulima wa Sudan Osman Idris, ujenzi wenye utatanishi wa bwawa kwenye Blue Nile ni ndoto iliyotimia, wakati kuna ahadi ya kufuatilia mafuriko ambayo yanaikumba Sudan kila msimu wa mvua. Mwaka jana pekee mafuriko yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 60 na kujeruhi dazeni nchini Sudan.
النيل الأزرق بالذات متمرد جدا.
Mto wa Blue Nile hautabiriki hata kidogo.
يعني الليلة هنا بكره تلقاه هنا، بعد بكره تلقاه هناك.
Siku moja usiku utakuwepo na siku ya pili utakuwa umesogea sehemu nyingine.
الناس دي بعد مرات الطوب شايفه ده قبل ما يشيلوه يكون خلاص
Unajaa maji haraka sana, mara nyingine unafurika kwenye mashamba. Kabla ya hapo tulikuwa na muda wa kuyashughulikia.
سريع.
Blue Nile unaungana na White Nile mjini Khartoum. Ni chanzo kikubwa cha maji ya Nile ambayo inapitia Misri kwenda kwenye bahari ya Mediterranean. Bwawa la Grand Ethiopian Renaissance linatarajiwa kuwa chanzo kikubwa cha umeme barani Afrika. Mradi wenye azma kutoa umeme kwa Ethiopia pamoja na sehemu kubwa ya pembe ya Afrika. Wakulima maskini na wafanyabiashara tajiri wote kwa pamoja wanasubiri kwa hamu kubwa zaidi ya megawati 6,000 za umeme. Maafisa wanasema hatimaye utasambaza umeme kila pahali. Ekram Dagash, profesa katika chuo kikuu cha Alzaim Al-Azhar mjini Khartoum, anasema Sudan na nchi jirani zinatarajiwa kunufaika na bwawa hilo ambalo litadhibiti viwango vya maji na kuzuia uchafu ambao hautakiwi.
ينظم هذا السد كهرباء. ينظم هذا السد
Bwawa hili litaipa Sudan umeme ambao utanufaisha uzalishaji na ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu katika sekta zote.
كهرباء للسودان الاستفادة منها في التنمية الصناعية، الاقتصادية، التنمية المستدامة في كل مناحي الحياة.
Kwanza, shukran kwa kukua kwa uhusiano kati ya nchi mbili. Tunanunua umeme kwa bei nafuu kutoka Ethiopia.
أولا في شراء كهرباء.
Mambo muhimu katika mazungumzo yamekuwa ni maji kiasi gani Ethiopia itaachia kutoka kwenye mto endapo kutatokea ukame, na jinsi Ethiopia, Misri na Sudan watasuluhisha kuto kukubaliana kokote katika siku za usoni. Khadija Riyami, VOA, Washington.